Kutoka Sudan, timu ya Ayoma TV tumekita kambi hapa kuliko na kambi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Langu jina ni Nixon Bon. Yes, kwa mara nyingine tena tuko na nyota ambaye wana Simba wengi, mashabiki wengi wa soka, wadau wengi wa mpira wa miguu wamekuwa na shauku ama hamu kubwa ya kusikia neno kutoka kwake. Ni usajili mpya kwa mara ya kwanza akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Ni nani huyo? Tuko naye NASSORO KAPAMA. Kiongozi, uhali gani?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu niko fresh.
Uko njema kabisa?
Namshukuru Mungu niko njema.
Naam, ndani ya Sudani inasemaje tangu mmefika hapa? Pengine hali ya kambi ikoje? Binafsi unaendeleaje ndani ya Khartoum?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya hewa fresh, kambi iko vizuri. Alhamdulillah, tunasonga fresh kabisa.
Naam, ndani ya Simba Sports Club hii ni mara yako ya kwanza. Mechi za kimataifa ndio hizi, umeanza kukutana na mechi za kirafiki. Pengine mechi dhidi ya Asante Kotoko kwako uliipokeaje? Mchezo ule ulivyoona kwamba upo kwenye nafasi ya kucheza, ulijiandaje kisaikolojia? Ulikuwa na picha gani hasa kuhusiana na mchezo mzima?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuanza na kucheza katika ule mchezo. Mchezo sio mwepesi na sio mgumu kusema ukweli. Nachoshukuru ni kwamba tumecheza vizuri na tumepata matokeo, lakini kubwa kwamba tuna wachezaji ambao ni wakongwe na wakubwa mashindano yale ambao wametuzidi sisi, wana yani tuseme wana nini uzoefu na mashindano na kila kitu. Kwa hiyo walivyoleta mchanganyiko ule, hakuna kitu ambacho unaweza kuona tofauti sana. Kwa hiyo tuna copy vitu vizuri kutoka kwao na ndio tunaifanyia kazi, ndio maana muunganiko unakuwa mzuri.
Naam, kwenye chimbuko lako umecheza timu nyingi sana, Mikwajuni huko, timu za madaraja ya chini kabisa kabla ya kuelekea Lindi, na tayari umecheza ndani ya Ndanda.
Ndio.
Kutoka kwako Ndanda, maisha yako ndani ya Kagera, natumai kutakuwa na utofauti mkubwa baina ya hizi timu zote ambazo umewahi kucheza. Pengine tofauti iko wapi haswa na maisha ambayo unaishi hivi sasa ndani ya Simba?
Au tofauti ni mkubwa, tofauti ni mkubwa. Ukiangalia Simba ni timu kubwa, ni timu kongwe, na kila mchezaji wa Kitanzania anatamani kucheza timu hizi kubwa za hapa Tanzania, timu zetu tatu hizi kubwa hususan ya, na ndio maana ukiona tupo huko, lakini malengo yetu ni kufika timu hizi kubwa. Kuna tofauti mkubwa kati ya Ndanda, Kagera na Simba. Utofauti wake ni mkubwa sana. Tofauti ni mkubwa.
Naam, na usajili wako ndani ya Simba kwa mara ya kwanza unaanza kusikia ile vuguvugu la kwamba NASSORO KAPAMA anahitajika kwenda kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Pengine taarifa ulikuwa unazipokeaje binafsi na ilikuwaje dili likafanikiwa?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo dogo kufika hapa na sio kazi rahisi kama watu wanavyodhani. Kazi imefanyika na nadhani watu wengi waliona. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, lakini pia nilivyosikia zile tetesi na nilivyotafutwa nilifurahi kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji wa Kitanzania ambaye ana ndoto za kutimiza malengo yake. Lakini pia sio kutimiza tu malengo yake, ni kufanikiwa zaidi ya hapa. Lakini nilipokea vizuri taarifa na nilifurahi kusema ukweli, kwa sababu niliamini moja ya ndoto zangu zinaenda kutimia, na nadhani inshallah Mungu akileta heri zitatimia na tutafika au nitafika mbale pale ambapo napotaka, ambapo napotarajia kufika.
Naam, na siku unatambulishwa ndani ya Simba Day mbele ya maelfu ya wanasimba na wanamichezo waliokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na mamilioni ya wanamichezo na wanasimba waliokuwa wakifuatilia tamasha lile ama sikukuu ile, kwako imeacha alama kiasi gani?
Kwanza nawashukuru, ni mashabiki wenye upendo. Wamenipokea vizuri, wamenikaribisha vizuri. Kwa hiyo kuna kitu nilihisi, kuna vitu fulani, unajua kuna utofauti kati ya vilabu ambavyo tumepita na vilabu hivi vikubwa. Una wapenzi wengi. Kwa hiyo ukiona tu ile nyomi na ukiangalia na jinsi wanavyokusupport, kwa hiyo mwenyewe kuna hamu ya kufanya kitu ambacho uliwashawishi wakuchukue kutoka kule na wazidi kuwashawishi waendelee kukuamini na wazidi kukusupport, ndio kitu ambacho wanategemea kutoka kwako. Na imani inshallah Mwenyezi Mungu sitowaangusha, waendelee kutusupport hivyo hivyo, ndipo tukipata nafasi tutawapa kile ambacho wanakitarajia kutoka kwetu inshallah.
Naam, huyo ni Cholo NASSORO KAPAMA, nyota anayehudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tumezungumza mengi kuhusiana na historia yako ya nyuma na yale maisha ambayo unaishi ndani ya Simba hivi sasa. Nataka tuzungumze sasa kiufundi. Kiufundi, NASSORO KAPAMA, wewe kiasili ulianza kucheza namba ipi? Tunakufahamu ni versatile, kiungo ambaye mchezaji ambaye unamudu kucheza nafasi zipi, lakini kiasili ulianza kucheza nafasi ipi na nafasi ipi ambayo unaweza kuimudu zaidi kucheza hivi sasa?
Katika makuzi ya mpira huko nilianza kucheza namba 11. Wakati watupa wa vijana wadogo ya mtaani mtaani cheza 11, ndio hivyo. Mara leo hii nikawa kuna muda hadi golini nacheza, golikipa nacheza.
Golikipa Nasoro. Bwana NASSORO amekaa hadi golikipa ise. Kweli golini ulisimama kulingana na namna ambavyo ulikuwa unaweza kuamudu nafasi hiyo,
Nimesimama golini na nilicheza kwa muda golikipa. Wakati nipo kuna timu moja mtaani kwangu inaitwa Shababi. Nilikaa golini, nimecheza golini
na wakawa wanakutambua kama golikipa kabisa.
kama golikipa, yani bila stress. Nikifika siku ya mechi kwenye mashindano nahisi yale ya Copa Coca-Cola, yale ya Coca-Cola, kuna mashindano mengine yalikuwa yanaitwa sijui soba sijui nini. Nilicheza
Baada ya hapo safari yako ikawaje mpaka sasa hivi kufikia unacheza namba hizi ndani ya ligi kuu?
Baadaye unajua huku wakati nilivyoanza sasa, makipa sio wanakuwa tupo wengi kama wanne hivi wangapi. Siku makipa tulikuwa tuko wengi, yani walikuwa wapo wengi. Sasa mimi wachezaji wa ndani walikuwa wako wachache. Mimi nikachukua jezi ya kucheza ndani, yani sikuwa langoni. Basi walimu walikuwa wana huyu mbona ana fit sana. Yani ana fit kote kote. Basi hapo mimi nadhani ndo nilipoanza kutoka taratibu golini sasa na kuanza kucheza ndani. Nikaona basi ngoja mimi nicheze tu ndani, ukipa tena huku ni ukache.
Naam. Na ndani ya Kagera Sugar ni nafasi zipi ambazo ulikuwa ukizimudu kuzicheza na unaona huyu ndio NASSORO KAPAMA ambaye anatakiwa asimame hivi?
Kagera Sugar nakumbuka wakati wananisajili, walinisajili kama namba 10. Walinisajili kama namba 10, nikacheza namba 10 na wafungaji mastrika walikuwa wameumia, nikacheza tena kama striker nikasimama. Nikaja tena nikacheza tena kama kiungo namba 8, nikacheza kama kiungo namba 6, nikacheza kama beki wakati. Kwa hiyo Kagera Sugar nimecheza position nyingi kusema ukweli. Position nyingi tofauti tofauti.
Naam, pengine unafikiri kwa nini sasa hivi uko ndani ya Simba? Kwa nini Simba walihitaji kukusajili? Kwa nini Simba wamemsajili NASSORO KAPAMA? Kichwani kwako ulitengeneza picha gani?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama nilivyosema awali, ni ndoto ya kila mchezaji wa Kitanzania kucheza timu kubwa za hapa za Tanzania. Lakini kubwa kwamba waliona kwamba Kapama ana kipaji na ana fiti kuwepo katika kikosi cha Simba, na waliniamini kikubwa, wakaona kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya, Wakaona kwa ana mchango, kuna mchango atauleta ndani ya klabu na imani ndio maana wakanitafuta na kunisajili.
Na ushindani ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kulingana na namba ambayo unacheza, kulingana na nafasi ambazo unamudu kuzicheza, unauonaje hivi sasa?
Ushindani ni mkubwa. Ushindani ni mkubwa, ukiangalia wachezaji ni wazuri wote tuliosajiliwa. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana na kumpa changamoto mwalimu. Ya unatakiwa upambane ili umuonyeshe mwalimu kile ulichokuwa nacho. Nadhani mwalimu mwenyewe ataamua nani amtumie katika mchezo husika. Mimi nadhani kubwa ni kupambana na kumuomba Mungu akuepushe tu na majeruhi, lakini yote yanawezekana. Lakini ushindani wa namba ni mkubwa kwa sababu namba wachezaji ni nyingi na wachezaji wazuri wapo wakongwe. Kwa hiyo na imani tutapambana na kufanikisha lile ambalo tulikusudia.
Na nafasi unazocheza zina wachezaji wengi sana, lakini ukifumba macho, ukifumbua, nani unamuona mbele yako kwamba hapa inabidi nifanye kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba navaa jezi mbele ya nyota hawa?
Kwenye position gani?
Kiungo.
Kwenye viungo. Viungo tupo wengi, tupo wengi na kila mchezaji mzuri kwenye nafasi hiyo. Lakini mimi cha kuhakikisha ni kwamba napambana na niweze kumshawishi mwalimu aweze kunipa nafasi. Hilo ndo kubwa, na akinipa nafasi niweze kutimiza yale majukumu ambayo nipatia. Hilo ndo kubwa. Kwa hiyo sisi kwanza ni kupambana kwanza. Ili mwalimu aje apate tabu yeye jinsi gani ya kukipanga kikosi. Hilo nadhani ndo kubwa. Kwa hiyo mwalimu ataamua nimtumie nani katika mchezo upi husika, mchezo huu. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu ni kupambana na kuhakikisha napata nafasi.
Namna kwa namna ambavyo NASSORO KAPAMA anamudu kucheza nafasi tofauti tofauti kati ya kiungo mshambuliaji, kiungo mzuiaji, nafasi ya ulinzi kwa maana ya mabeki. Wapi unaona kuna unafuu zaidi kwa Nassoro kwamba hapa nikipambana naweza nikapata namba ya uhakika?
Kama nilivyosema awali, unafuu unatokana na juhudi zako na kupambana kwako. Sehemu zote hakuna unafuu kwa sababu wachezaji tuliokuwepo wote ni wazuri. Wote ni wazuri, kwa hiyo jitihada zako na kupambana kwako ndio kwa kufanya wewe upate nafasi ya kucheza. Lakini kama mimi mchezaji lazima nijiamini. Kwa hiyo nafasi zote hapo unaposema wewe, mwalimu akiona siku ambapo ananihitaji kunitumia, nadhani atanitumia kwa sababu nacheza position nyingi uzuri wangu. Kwa hiyo nitaingia sehemu yoyote kati ya hizo zilizozitaja na nitamshawishi niingie.
Naam, NASSORO KAPAMA, mimi ni kushukuru sana, lakini nakupa nafasi ya kuongea na wanamichezo wenzako kwa maana ya mashabiki, wadau na wapenzi sana sana wa Simba Sports Club. Unaipokeaje pressure ya kucheza timu kubwa? Natumai unakuwa unasikia maneno mengi ambayo yako nje kwa wadau na wapenzi tofauti tofauti wa mchezo wa mpira miguu. Unawezaje kuishi na pressure ya namna hii?
Ni kweli pressure ni kubwa, ukiangalia ni timu kubwa, lakini pressure hainifanyi sana kunitoa mchezoni kwa sababu nadhani inanijenga. Inanijenga kiakili na kiukomavu, kwa sababu wakati natoka huko nilijua naenda timu gani na nasajili timu gani. Kwa hiyo yote hayo nilikuwa natarajia nitayakuta. Kwa hiyo kubwa kwamba naomba mashabiki waendelee kunisupport na niamini, wategemee mazuri kutoka kwangu endapo nitapata nafasi. Hilo ndo kubwa, lakini la muhimu kwamba watuombee tu kila tutapofanya, tukifanya vibaya tuwe pamoja, tukifanya vizuri tuwe pamoja. Watusapoti, hilo ndo kubwa, watusapoti.
Naam, huyo alikuwa ni Cholo NASSORO KAPAMA, nyota anayehudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Leo kupitia Ayoma TV natumai tumeweza kupata kusikia kwa mara ya kwanza yale yanayomuhusu yeye, maisha yake ndani ya Simba, akitofautisha na kule kote ambako amewahi kupita. Ni lipi haswa la tofauti tumeweza kufahamu kupitia mahojiano haya ndani ya Ayoma TV. Nassoro, mimi nakushukuru sana. Tumeanza mahojiano haya kwa bismillah tukimtanguliza Mungu. Naomba tumalize kwa kumshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza haya mahojiano na imani yameenda vizuri. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Shukran sana Ayoma TV kwa mara nyingine tena. Shukran.